Alivyoturudishia timu nyuma. Na hii mimi niliwahi kusema, mashabiki wenzangu wakatoa maneno ya ovyo kabisa. Benchi zote tano zote kafurunda. Baada ya kumpa Guardiola mnene Juma Mgunda, mwite anko, umeona timu inafunguka, kina Chasambi unawaona wanateleza kama kambale, lakini ukimwangalia Saleh Karabaka anafanya mambo makubwa, bila kumsahau Edwin Chazi Balua. Alipotoka watu wameona tumesajili mtu wa ovyo, lakini kipa kule lazima ajinyanyate. Kitu gani kitatokea?
Lakini MGUNDA anaondoka. Ameshaletwa kocha mpya, wanasema Mwafrika Kusini. Hilo unasemaje?
Hayo maneno yako wewe. Ili MGUNDA aondoke, wana Simba tunatakiwa tuambiwe MGUNDA anaondoka. Wewe unajuaje kama kaletwa mpe alafu MGUNDA akiwa chini yake pale? Huwezi kujua.
Unafurahi akiwa chini?
Awe mkuu awe chini, yote nafurahi kwa sababu ina maana awepo tu sehemu ya benchi la ufundi. Wana Simba wanampenda sana MGUNDA, na MGUNDA ndo mtu ambaye anayeweza kufanya vizuri. Kama unakumbuka, nikukumbushe juzi kati tu Ngogwe kachezea mbili bila, alikuwa yuko MGUNDA. Ile Akibo anapiga mashine kubwa anafunga, alikuwa Juma MGUNDA anamkabidhi mikoba Robertinho, lakini MGUNDA ndo alikuwa huku. Katika tunakwenda kwenye njia ya kuingia kimataifa, MGUNDA alipiga watu mbili kule, akapiga mbili huku, akapiga tena mbili kule kwenye mashindano ya kuingia klabu bingwa, mechi zile mbili kapiga wote mbili mbili, nyumbani na ugenini. Mwisho wa siku anaingia kule anakabidhiwa Robertinho. Kwa hiyo ina maana jinsi gani MGUNDA amefanya makubwa. Kwa hiyo wana Simba ukiwaambia MGUNDA bwana aondoke, kivyovyote utatufuta macho. Ni alivyoturudishia timu nyuma. Na hii mimi niliwahi kusema, mashabiki wenzangu wakatoa maneno ya ovyo kabisa. Benchi zote tano zote kafurunda. Baada ya kumpa Guardiola mnene Juma MGUNDA, mwite anko, umeona timu inafunguka, kina Chasambi unawaona wanateleza kama kambale, lakini ukimwangalia Saleh Karabaka anafanya mambo makubwa, bila kumsahau Edwin Chazi Balua. Alipotoka watu wameona tumesajili mtu wa ovyo, lakini kipa kule lazima ajinyanyate. Kitu gani kitatokea?
Lakini MGUNDA anaondoka. Ameshaletwa kocha mpya, wanasema Mwafrika Kusini. Hilo unasemaje?
Hayo maneno yako wewe. Ili MGUNDA aondoke, wana Simba tunatakiwa tuambiwe MGUNDA anaondoka. Wewe unajuaje kama kaletwa mpe alafu MGUNDA akiwa chini yake pale? Huwezi kujua.
Unafurahi akiwa chini?
Awe mkuu awe chini, yote nafurahi kwa sababu ina maana awepo tu sehemu ya benchi la ufundi. Wana Simba wanampenda sana MGUNDA, na MGUNDA ndo mtu ambaye anayeweza kufanya vizuri. Kama unakumbuka, nikukumbushe juzi kati tu Ngogwe kachezea mbili bila, alikuwa yuko MGUNDA. Ile Akibo anapiga mashine kubwa anafunga, alikuwa Juma MGUNDA anamkabidhi mikoba Robertinho, lakini MGUNDA ndo alikuwa huku. Katika tunakwenda kwenye njia ya kuingia kimataifa, MGUNDA alipiga watu mbili kule, akapiga mbili huku, akapiga tena mbili kule kwenye mashindano ya kuingia klabu bingwa, mechi zile mbili kapiga wote mbili mbili, nyumbani na ugenini. Mwisho wa siku anaingia kule anakabidhiwa Robertinho. Kwa hiyo ina maana jinsi gani MGUNDA amefanya makubwa. Kwa hiyo wana Simba ukiwaambia MGUNDA bwana aondoke, kivyovyote utatufuta machozi.
Asante sana.
Asante sana.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.